Tarehe 16 hapo mtakutana, afu na mimi nitakuwepo, nitaangalia baadaye, pia nitakutafuta tuzungumze baada ya matokeo.
Mchele ule ule, mapishi mbalimbali. Msimu uliopita ilikuwa ni pilau, labda msimu huu inaweza kawa ni wali wa maua. Simba ni ile ile mbovu, Fadlu ni yule yule, Kapombe ni yule tena, yuko down kweli kweli. Wachezaji Sasa wewe mchezaji, unajua kuna wachezaji unaweza kwa hukumu kwa umri, lakini Kapombe yani yuko unga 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 unga.
Kapombe uko down?
Nikimwangalia yule Zimbo anavyokimbia, upande wake atakuwa anacheza yeye na Pacome Zouzoua kuelekea aliposimama Shomari Kapombe. Nightmare. Nightmare. Yani si tutakuwepo hapa tarehe 16, si Jumanne. Sio tasema hiki Jumanne inayokuja. Tutakutana hapa katika dimba la Mkapa. Sasa sijui kilio kitakuwa ni Muktaza. Juzi anapinga hajai kuahidi kuwafunga Yanga. Hichi kipigo cha mara 6 mfululizo kinachopikwa, kinachokuja kutokea, kitaondoka na ile bodi. Ile bodi si mnasema nyinyi ni mpya, sijui na watu wa kazi, sijui Babra, sijui Magori. Watu wa kawaida sana. Magori amekuja kukagua uwanja hapa mpaka kamtagi Motsepe, kawatagi mpaka na CAF, na mechi ikachezwa Zanzibar. Huyo Barbara Gonzalez anaondoka madarakani. Yanga tunachukua kombe la pili la ligi kuu. Kwa hiyo ni mchele ule ule, mapishi mbalimbali. Ile bodi mpaka back to back za miaka 10 za kwetu sisi Yanga. Ile bodi mpaka kina KMZ Wanda utawakuta kwenye ile bodi. Kuna kipindi itafika sasa hawa watafubaa, watawekwa pembeni.
Kwamba K naye atakuwepo pale kiongozi.
Sijui kina Dr. Mo, kina GB, waangalie na wao wakiwa kwenye bodi nini kitatokea. Ila hakuna jipya, mchele ule ule, mapishi yametofautiana. Msimu jana pilau, msimu huu wale wa maua.
Wacha tuone mvua inyeshe tujue wapi panapovuja.
Panavuja, yani usisubiri mvua ukapata madhara, pale panavuja. Yani usiandae mazingira kwamba Usiandae mazingira kwamba wao wanaweza wakatufunga sisi.
Panavuja sehemu gani?
Tukiwafunga ndo yale unaishia kuzimia. Yani haamini kwamba hawa watu wanafungwa.